Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mpenzi mtazamaji wa Channel 10 Plus, leo ni kualike tena kwenye Uislamu na Vijana. Kumbuka tu kwamba tuko kwenye siku za mwisho, kwenye kumi hili la mwisho la Ramadhani. Tunakwenda kuhitimisha mfungo. Bado tuendelee kukumbushana machache juu ya Ramadhani. Bila shaka kwenye Ramadhani hii misikitini, wapi wapi, umeendelea kupata makumbusho, maneno ya busara. Muhimu yote ni kutaka kukuweka kwenye nafasi nzuri wewe na funga yako. Na leo tutatamatisha Ramadhani yetu, maana kitakuwa ni kipindi chetu cha mwisho kabisa katika Ramadhani kabla tujaingia vipindi vingine vya kawaida. Lakini leo acha tuzungumzie Ramadhani ni fursa ya mabadiliko chanya kwa vijana, na hii ikitolewa na Alustadhi Ali Amani, ni kutoka pale Masjidul Iqbali, ni hapa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Sinza. Ustadhi Ali, karibu sana. Karibu, na mada ni nzuri, itoe fursa ya mabadiliko chanya kwa vijana. Karibu sana.
Asante. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, tukiwa katika kipindi chetu cha leo tena, ikiwa ni Uislamu na vijana, kama ilivyotangulizwa kutambulishwa mada, Ramadhani ni mabadiliko chanya, ni fursa ya mabadiliko chanya kwa vijana. Kwa nini vijana? Kwa sababu vijana ndiyo lubu ya Uislamu, na hata katika zile sharti za funga zimewahimiza sana vijana. Ikiwa ni mzee na hawezi kufunga Ramadhani, Mwenyezi Mungu amemruhusu asifunge, badala yake atatoa kile ambacho ni mbadala wa saumu yake. Tukiwa tunaelekea katika kuichambua mada yetu, kuona ni fursa kivipi na ni kwa nini kwa vijana. Kwanza tujue nini maana ya Ramadhani. Ramadhani ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuleta kwa ajili ya kuzisafisha dhambi zetu. Waarabu wana maneno ambayo walikuwa wakisema ramidha, maana yake ameunguza au ameondosha kila kitu. Kwa hiyo Ramadhani ni jina ambalo linafidisha kusafisha na kuunguza na kuteketeza kila kitu. Kwa hiyo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mwezi huu wa Ramadhani, anatutaka sisi tuyaondoshe yale yetu yote mabaya ili turudi katika mstari uliokuwa mwema. Katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuteremsha ndani ya mwezi huo Qur'ani. Qur'ani yenyewe ni hudan linnas, ni muongozo kwa watu. Watu hao ni mimi na wewe. Na kwa nini Allah hakusema hudan lilmu'minin, ni muongozo kwa waumini? Amesema ni hudan linnas, lakini wabayinati minal huda wal furqan. Ikiwa Ramadhani ni muongozo kwa watu, kwa hiyo inatakikana wewe katika pamoja na mimi katika mwezi huu wa Ramadhani upate faida zinazotokana na mwezi huu katika maisha yako, katika harakati zako za kiuchumi, katika kila namna uweze kuangalia muongozo wako uliokuwa mzuri ni upi. Kwa kuendelea, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha ni jinsi gani mwongozo wa Qur'ani ulivyo. Katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, huu mwongozo ambao umeteremshwa, hii Qur'ani ambayo ndiyo mwongozo imeteremshwa kwa watu, Ni mwongozo wa maisha yao kwa ujumla. Unatuongoza wapi? Unaongoza katika njia iliyokuwa ya sawa, na hakuna shaka mimi na wewe, hakuna anayetaka kwenda katika njia isiyo ya sawa. Sote tunataka tuelekee katika njia iliyokuwa ya sawa. Ndiyo maana tukaichagua Ramadhani, mada hii kwamba ni fursa ya mabadiliko chanya. Mabadiliko yako ya aina nyingi, lakini tunataka mabadiliko chanya au maendeleo kwa vijana. Hivyo moja kwa moja tutakwenda kuziangalia faida. Kijana atafaidika vipi na huu mwezi wa Ramadhani ili iwe ni fursa kwake. Kwanza tutaangalia katika nyanja zifuatazo, takribani 4 au 5. Katika nyanja ya kwanza, Ramadhani inamsaidia kijana kwanza kuimarisha roho yake au moyo wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuonyesha ni jinsi gani Ramadhani itaweza kuisafisha roho na nafsi ya mtu na madhambi na makandokando yote, kwa sababu Ramadhani imekuja kuyaunguza ya kwetu yote ambayo tutayaona ni mabaya. Mungu atayaunguza kwa baraka ya hii Ramadhani. Mtume akatuletea hadithi kwa maneno yake matukufu akisema, man sama ramadhana imanan wahtisaba, yule atakayefunga mwezi wa Ramadhani kwa kuamini imani iliyokuwa ya sawa, lakini wahtisaban, na kwa kutaraji kwamba nafunga sifungi bure bure, bali nitalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Malipo yake ni nini kwa hadithi hii? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wama taakhar. Katika riwaya wama taakhar, mtu huyu akifanya hivi kwa kuzingatia vigezo hivi viwili atasamehewa madhambi yake yote yaliyopita. Ramadhani inakwenda kuyaunguza madhambi yako, lakini wama taakhar, lakini pia atakingwa na kuyatenda madhambi yale yatakayokuja. Kwa sababu gani? Utakuwa unaishi katika mwongozo wa Ramadhani, mwongozo wa Qur'ani, mwongozo wa Uislamu. Watukufu wa Islamu, vijana wenzangu, unaonaje wewe kila jambo lako ulilokuwa ukilifanya likawa linakwenda sawa, likawa linakwenda vile ambavyo unataka? Tizama katika maisha yako katika miezi mingine, lakini angalia maisha yako katika mwezi wa Ramadhani. Ni maisha ambayo kama ulikuwa ni mvuta bangi, basi utajizuia kwa sababu ni Muislamu, hutovuta bangi. Kama ulikuwa ni mtu mzinzi, utajizuia. Haya maisha haya, Ramadhani imekuja kukufunza na kuyateketeza haya maisha ambayo hayafai katika miezi mingine wala katika mwezi wa Ramadhani, hasa kwako wewe kijana. Kila unachokifanya ambacho kinakwenda kinakinzana na maadili ni adhabu na ni matatizo kwako, na yote tunayajua. Kwa hiyo Ramadhani imekuja kwa ajili ya kutusafisha na hayo. Lakini vile vile ukiacha Ramadhani imekuja kututengeneza roho zetu na nafsi zetu, vile vile Ramadhani imekuja kutengeneza afya zetu. Imekuja kutengeneza afya zetu, na hii si tu kwa mtazamo wa Kiislamu, bali pia kuna baadhi ya wanafalsafa wa kimagharibi wamelithibitisha hilo, na hapa nitakunukulia baadhi ya quotes ambazo wamezisema kwamba Ramadhani, funga ya Ramadhani inakwenda vipi kuimarisha afya yetu. Kabla ya kwenda kwa hawa, twende kwa mkuu wa itifaki ambao ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi aliyosema, sumu tasihu, fungeni mtapata afya, mtapata uzima. Tutapata vipi uzima ikiwa tunakaa na njaa? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema maneno hayo, na yanasindikizwa na maneno ya hawa watu ambao pia wao wamemsoma Mtume na wakamuelewa, wameeleza kwa undani, na bila shaka vipindi mbali vimepita ili katika kueleza ni jinsi gani Ramadhani inaimarisha afya ya mtu au saumu inaimarisha afya ya mtu. Mmoja katika wanafalsafa akiitwa Alex Carrel, katika kitabu chake kinaitwa Man the Unknown, aliwahi kusema kwamba Fasting is the greatest natural remedy. The body heals itself when digestion rests. Kufunga ni tiba ya asili. Kwa sababu gani? Anasema the body heals itself, mwili unajiponya na unajitibu wenyewe wakati ule mfumo wa umeng'enyo wa chakula umepumzika. Kuna baadhi ya mafuta yatakayokuwa yamebaki yataweza kuyeyusha, kwa sababu utakuwa hauingizi tena chakula kile ambacho kitakachokuwa ni mfululizo. Unakula kwa balanced diet, mwili wako unakwenda kula vitu ambavyo vimeelekezwa na sheria, vimeelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Katika miezi mingine ulikuwa kama ni mlevi unakunywa pombe, unavuta sigara, lakini Ramadhani inakukataza yote hayo. Kwa wakati huo unayaacha hayo, basi Ramadhani inakuwa tayari inakusaidia kusafisha zile taka, lakini pia inazuia zile taka ambazo utakazoziingia, na mwisho wa siku utakapofungua futari yako, Mtume ametuambia tuufungue na tende. Tende ina faida nyingi na virutubisho vingi sana, lakini pia akasema ukikosa tende, maji, na wote tunaojua umuhimu wa maji. Huyo ni mmoja katika hao, na mwingine akiitwa Upton Sinclair katika kitabu chake kinaitwa The Fasting Cure aliwahi kusema akasema, fasting is the most effective method of cleansing the body. Funga ni njia au ni mbinu iliyokuwa fasaha na sanifu sana katika kuusafisha mwili. Wanasayansi wana kitu wanakiita detoxification, manake ni ile hali ya kuondoa sumu katika mwili. Kwa hiyo unapofunga mwili wako unakwenda kujitengenezea detoxification na kwenda kujisafisha, kwa sababu unakuwa hauingizi vyakula, digestion inapumzika kufanya kazi. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa hiyo anakupa ili mwili wako uweze kujitengenezea kinga yake mwenyewe, lakini pia na kuondosha uchafu wote wenyewe. Ramadhani inaweza kutengeneza afya zetu kwa uchache kabisa kwa nyanja kama hizo. Lakini vile vile Ramadhani si tu inaishia kutengeneza afya, hata Ramadhani ni fursa na ina faida katika kuimarisha uhusiano wako na jamii inayokuzunguka. Mtume sallallahu alayhi wasallam, lazima tumwanze huyu kisha ndo tuje wengine, kwa sababu yeye ndiyo ambayo ameleta miongozo yote hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatan an yadaa ta'amahu wa sharaba, yule ambaye asiyoacha maneno ya uzushi. Maneno ya uzushi ni yapi? Umekwenda unamzushia mtu, unakaa kwenye vijiwe unasengenya watu. Ukijishughulisha na hayo, Ramadhani inakukataza. Mungu anasema hana haja, Mtume anasema Mungu hana haja na kuacha kwako chakula na kunywa kwako na kuacha kwako kunywa maji. Wewe unashinda na kiu bure na unashinda na njaa bure, kwa sababu na wewe hutaki kufanya hayo. Basi kwa kufuata mwongozo wa Mtume utajiepusha kukaa katika vile vijiwe, vijiwe ambavyo matokeo yake unakwenda kushindania kuhusu masuala ya mpira, unakwenda kushindania kuhusu masuala ya kipuuzi, masuala ambayo hayana misingi katika jamii, hayana faida yoyote. Basi inaweza kuleta sababu ya ugomvi katika ile sehemu uliyokuwepo. Kwa hiyo utakapojiepusha na haya, inakuwa tayari umeshajitengenezea uhusiano mzuri, na mwisho wa siku Ramadhani ikiondoka, ikiwa kweli Mwenyezi Mungu ameikubali saumu yako, na Mungu atukubalie saumu zetu, kwa sababu kufanya ibada ni kitu kingine, lakini kuwafikishwa kwa kukubaliwa ni kitu kingine.
Amin, amin, amin. Naam.
Muhimu sana tumuombe Mungu atukubalie saumu zetu.
Amin.
Ukiona sababu ya kukubalia saumu, katika moja ya sababu ni kuyaacha yale ambayo ulikuwa ukiyafanya katika miezi mingine, yale ya haramu. Ukiona umeyaacha baada ya Ramadhani kuondoka, basi ujue hiyo ni sababu ya wewe kufikia lengo la uchamungu. Lakini vile vile jamii pia unaiimarisha kwa kule Tunaona Ramadhani hii katika misikiti mingi, mtu hukuwahi kumwona hata siku moja msikitini, lakini yeye ndio wa kwanza anakuja na katoni ya maji, anakuja na kipakti cha tende, anafanya kukulazimisha, shekhe, chukua bwana, chukua bwana, usifuturu kwingine, chukua. Kwa sababu gani? Ramadhani imekuja kuimarisha. Hujawahi, wengine hujui hata kama ni Muislamu, lakini kwa sababu Ramadhani imekuja kukuonyesha ni jinsi gani watu wanatakiwa waishi, vijana wanatakiwa, na wengi wanaofanya hivyo ni vijana. Vijana tayari wameshaimarika kwa ajili ya Ramadhani. Hii ndio faida mojawapo kubwa ya Ramadhani. Na moja katika faida kubwa ya kuhurumiana kama hivyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale wenye kuhurumiana basi na Mwenyezi Mungu atawarehemu. Na faida ya kurehemewa na Mungu ni kupewa pepo na kuupata huo ucha Mungu. Inawezekana saumu yako isikufae kukaa kwako na njaa, lakini kile kiasi cha kwenda kwamba unawaita watu unawafuturisha kutoka ndani ya nafsi yako, basi hicho kikakupelekea saumu yako ikawa ni makubuli na matendo yako yote yakawa ni makubuli na ukatengeneza maisha mazuri baada ya Ramadhani. Lakini tukiangalia kauli ya al-Imamu Sufyanu Thauri, Imamu Sufyanu Thauri ameeleza katika moja ya faida ya Ramadhani kijamii, anasema innama furidha as-sawmu liyash'ura al-ghina bialami al-ju'i fayarhamu al-faqir. Hii saumu hii imefaradhishwa kwa lengo moja kuu, ni kumjulisha yule tajiri zile shida anazozipata wakati akiwa na ile saumu, njaa, kiu, akajua du, kumbe pia kuna wenzangu ambao hawana katika miezi mingine wanapata tabu sana. Kwa hiyo akiona vile anamuonea huruma yule, akiambiwa toa sadaka atatoa, akiambiwa toa zaka atatoa, kwa sababu anajua akifuatwa na mtu akimwambia bwana nisaidie mimi sijala, anafikiria du, katika mwezi wa Ramadhani siku 30 siku 29 nimeliona joto la jiwe, vipi huyu ambaye hana siku zote? Basi inakuwa ni sababu ya kumhurumia yule maskini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ina faida nyingi sana kijamii, ina faida nyingi, tukiamua kuzieleza hatutoweza kuzimaliza. Lakini twende pia katika sababu za kiuchumi. Nyote ni mashahidi, vijana wenzangu hasa, kwa sababu tunazungumza kuhusu vijana na vijana. Vijana wengi wamekuwa wakijipatia fursa za biashara katika mwezi wa Ramadhani. Ukipita mabarabarani huko, kuna watu wanauza tende kwenye magari, kuna watu wanauza kofia, kwa sababu anajua huu mwezi watu wanakwenda msikitini. Kwa hiyo akiuza kofia anajua lazima tu itanunuliwa.
Mpaka tasbihi zinanunuliwa.
Yeye tasbihi watu wanauza. Vile vile Sheikh Mkalinga, kuna watu wakati wa kufuturu mtu anatengeneza juisi yake, anakuja anauza msikitini ndoo nzima, ana hakika kipindi cha magharibi tu ndoo ile itakwisha, na inafanya hivyo. Pale akimaliza tayari ameshajiimarisha kiuchumi wake, ameshatengeneza mazingira yake ya iftari ya kesho, ameshatengeneza mazingira yake baada ya Idi, ameshatengeneza mazingira yake mazuri katika hali ya uchumi. Lakini kwa kumalizia, Ramadhani pia inaweza kuziimarisha akili zetu.
Naam.
Katika faida kubwa ya Ramadhani ni kuziimarisha akili. Kivipi Ramadhani inaimarisha akili? Hii Ramadhani imekuja kutufunza ni jinsi gani ya kuyamiliki matamanio yetu, kiasi ambacho kile chako kilichokuwa cha halali, chakula, kama ni mke mkeo, pengine kuna mtu wanawake wanne, watatu, wawili, lakini wote hao mchana mzima wa Ramadhani anaishi nao ndani kama dada zake. Manake ana uwezo wa kujizuia. Na vile vile hata yule ambaye hajaoa akimuona tu, tunaona hata katika baadhi ya mitandao ya kijamii watu wanatengeneza contents kuonyesha kwamba ni jinsi gani Ramadhani unapaswa ujiepushe na vishawishi.
Sahihi, sahihi kabisa.
Akiona vitu havieleweki, anaona mwanamke anapita ana mzigo, basi subhanallah, subhanallah. Anaonyesha ni jinsi gani Ramadhani inatakiwa kuwa. Kwa njia ile pia naye anakuza uchumi wake, kwa sababu anavyotengeneza contents Ndivyo zile viewers zinazidi kuongezeka, lakini anafikisha ujumbe kwa jamii, lakini pia anatengeneza ni jinsi gani akili kwamba nitafanya nini ili kusudi nitengeneze faida ya kimwili lakini pia ya kiroho katika huu mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ina faida nyingi sana, ina faida nyingi, lakini kubwa ya faida ambayo tunatakiwa tuipupie sana, kubwa ya faida tunatakiwa tuipupie sana ni lile lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Kwa kuyakamilisha yote haya, usiangalie utengeneze afya yako. Kuna mtu anafikiria mi Ramadhani hii nataka mpaka ikiisha angalau nipunguze kilo 2 kilo 3 katika mwili wangu. Hilo si lengo la Ramadhani. Ingawa ni baada ya Ramadhani inaweza ikatokea hivyo na inaweza isitokee, kwa sababu Ramadhani haikuja kwa malengo hayo. Malengo makubwa ya Ramadhani, la'allakum tattaqun.
Lakini hivi mwalimu, kuna anayeanza na kilo zile zile na akaja akamaliza, anaswali Idi akipima anakutwa na kilo zile zile, inatokea wengi kilo zinapungua.
Kuna baadhi zina, kwa sababu unaweza kuta mwingine wakati anafuturu, yani ile Ramadhani yake ameifanya yeye ni mwezi wa kula, wakati wa daku ni sunna Ramadhani ule daku kidogo tu, kama unakula kula usiku, lakini Ramadhani kwenye daku kula kidogo ili kupitisha ile sunna, na kwenye tarawehe hivyo hivyo. Sasa ukimuona mtu tena wanaita siku hizi kucheza draft, anacheza draft, yani iftari imejaa na anataka ale vitu vyote, akimaliza pale hana wa kumnyanyua.
Kwenye iftari ana iftari aina kwa aina pale.
Sheikh Mkalinga, unadhani huyo atapungua kilo?
Huwezi kupungua.
Huwezi kupungua kilo, na zitakushinda swala za tarawehe, zitakushinda ibada zingine, na unaweza ukashindwa hata kuswali pia swala ya Isha.
Huwezi kupungua. Kabisa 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 kabisa.
Kwa sababu gani?
Na hakika.
Wewe ukiishia pale, ukishiba unalala. Yaani akili inakwambia hebu pumzika tu.
Kwa hiyo kipimo kingine cha macho unaweza ukajipima mwenyewe, ulianza na kilo ngapi, unamaliza na kilo ngapi.
Ukipumzika pengine cha macho unaweza ukajipima mwenyewe, ulianza na kilo, lakini kwa sharti kufuata utaratibu ambao Mtume ameuweka.
Mwalimu, muda umekwisha, muda wa kipindi umekwisha.
Naam.
Mimi ni kushukuru sana. Labda kama una wasia, una chochote cha kuachia vijana, basi tufunge kipindi.
Sawa sawa. Ndiyo. Inshallah mimi nitatoa usia mmoja kwa ajili ya kujihusia mimi, lakini na kuhusia vijana wenzangu
Naam.
kwa maneno ya mwanawachuoni Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi alayhi. Anatuhusia kwa sisi ambao pengine ndo tulikuwa ndo hao tunatengeneza miili yetu badala ya roho zetu, hatufanyi istighfari kwa dhambi zetu. Anatuambia
Kuna wanaotengeneza miili badala ya roho.
kuna wanaotengeneza miili badala ya roho, badala ya nafsi zao. Sasa shekhe huyu anatuambia katika kitabu chake Lataiful Maarif, anasema ya man daa umrahu fi ghairi taa, ewe ambaye umeupoteza umri wako katika namna ambayo si ya kufanya ibada. Ramadhani nzima wewe umejali kula tu. Mtu anatengeneza katika mwanzo kabla ya Ramadhani, mtu anahakikisha ameweka bajeti nzima ya Ramadhani ndani ya kula, lakini atengenezi sejo yake kwa ajili ya kufanya ibada, kwa ajili ya kula tu.
Allah.
Sasa anasema adrik ma baqiya min Ramadhani, Ramadhani bado tunazo siku kadhaa tu, na Mwenyezi Mungu anabadilisha wakati wowote, hata sekunde moja inamtosha Mungu kubadilisha. Basi embu usifanye uzembe, jaribu kuikimbilia kuzifata hizi siku zilizobaki, kuzifatiliza. Lakini vile vile katika haya masiku yaliyobaki kuna usiku wa Lailatul Qadr. Kwa kumalizia, ni usiku ambao ndani yake ukifanya ibada basi unaandikiwa umefanya ibada miaka 83 na zaidi, au miezi 1000. Sasa ikiwa tumekosa yote haya, hebu tujitahidi katika huu mwezi, katika haya masiku yaliyobaki, usiangalie zile siku za witri, simama kila siku, huenda Mungu akakuwafikisha, kwa sababu ile nia yako ukianza sasa ukafata mpaka hiyo 27, 25, 29, hizo siku za witri, ukapata wepesi wa kuamka ukafanya ibada, ikawa ndio sababu ya wewe kuongoka kwako.
Nakushukuru sana mwalimu.
Shukrani.
Mtazamaji, tumefikia mwisho na leo tulikuwa tunaangaza Ramadhani ni fursa Ya mabadiliko chanya kwa vijana. Bila shaka umemsikiliza mwalimu hapa, anasema itumie Ramadhani yale ambayo ulikuwa unaishi nayo kwenye Ramadhani, yageuze yafanye kuwa sehemu ya maisha yako katika muda wako wote. Utaona namna mabadiliko haya yatakavyokuletea faida. Ni Ustadhi Ali Amani, anatokea Masjidul Iqbal, msikiti kwa maeneo ya Sinza hapa jijini Dar es Salaam. Kwa leo anatufikishia mwisho wa kipindi chetu hiki. Inshallah, panapo majaliwa, wiki ijayo tutakuwa naye hapa studioni Alustadhi Ali Ibn Yahya Al-Kushairi. Huyu ninamwalika akitokea Chanika. Ni katika vijana wazuri sana wa Kiansari, ana mafundisho mazuri. Hebu basi wiki ijayo Allah tufikishe huko ili na yeye tupate mawaidha yake mazuri. Mimi ni Sam Kalinga, billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.